Pingamizi la uchaguzi mdogo jimbo la Uzini limekwisha anza kujitokeza ambapo tayari zengwe limeanza kumkumba mfanyabiashara maarufu visiwani Zanzibar Mohamedraza Hassanal, mgombea wa baraza la uwakilishi jimbo la Uzini Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, baada ya fomu zake kuonekana kuwa na walakini. Zengwe hilo limekuja baada ya mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hari Mbaruku Mshinda kubaini mapungufu katika fomu za kiapo za mgombea huyo wa CCM, ambapo amekwisha wasilisha fomu ya pingamizi kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Uzini Baraka Saidi Hassoni. Katika pingamizi iliyowasilishwa ofisi ya msimamizi zimetajwa sababu nne za pingamizi hilo, kubwa likiwa ni kiapo cha mgombea huyo wa uwakilishi kupitia CCM kuwa kimekwenda kinyume na sheria ya uwakilishi ya uchaguzi namba 11 mkwaju 1984 kifungu cha 46 3A. Katika pingamizi hilo linadai kuwa hati ya muombaji ama mgombea wa uwakilishi wa CCM imeshindwa kukidhi matakwa ya sheria za viapo kwa sababu hakuna kumbukumbu za nambari katika kuonyesha stakabadhi halali za malipo, na pia mlaji kiapo hakulipa malipo halali kwa mujibu wa sheria na wala kuomba nafuu yoyote iwapo hana uwezo wa kulipa. Aidha, sababu nyingine imeelezwa kuwa ni kiapo kukosa stamp halali, na pia mlaji kiapo alipaswa kuapa mbele ya hakimu wa mkoa kama ambavyo maelekezo yanaelekeza kwa mujibu wa sheria. Yeye alikula kiapo aidha mbele ya jaji ama amegushi muhuri wa mahakama kuu. Fomu zote za kiapo zilikuwa na muhuri wa malipo na pia wahusika waliapa kwa hakimu wa mkoa, isipokuwa fomu ya mgombea wa CCM pekee ilikuwa na muhuri tofauti, ambapo yeye wa kwake ulikuwa na muhuri wa jaji mkuu badala ya mahakama ya mkoa kama maelekezo ya fomu ya kiapo yanavyotaka, huku ikikosa muhuri unaonyesha kiapo hicho kulipiwa kama zilivyo fomu za wagombea wengine. Hata hivyo, tatizo kama hilo liliwahi kumsimamisha mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chadema kwenye uchaguzi mdogo Mbeya Vijijini, ambapo yeye aliapa mbele ya wakili na kuwekewa pingamizi lililopelekea kuondolewa katika kinyang'anyiro hicho. Chadema inasimamia haki na usawa. Je, katika hili hali itakuwaje? Awali, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Uzini Bwana Mbaraka Saidi Hassoni alielezea Chadema TV kuwa tume yake haitopendelea upande wowote na itatenda haki kwa kila mgombea bila kujali.
Pia tunakwambia ofisi hii ya wilaya ya Kati iko wazi muda wote, ukaribie sana muda wote. Tatizo lote ambalo linalokutanza basi solution lake itakuwa iko hapa, ili tuende sambamba kama ile inavyotakiwa. Tunaamini kwamba ni mweledi na mpevu kabisa, ushapitia uchaguzi nyingi sana na unafahamu. Kwa hivyo na tunaamini na tunaelewa kwamba utafanyika uchaguzi huu katika njia iliyokuwa ya amani na utulivu kabisa.